Unatumiaje akiba yako kutimiza ndoto zako?
Mimi nilisema nataka kununua kitabu kinachofundisha mambo ya udaktari.
Nakumbuka. Na si unakumbuka tuliuliza wengine wanatumiaje akiba zao?
Ndiyo.
Wengi walijibu kupitia meseji ya simu na Facebook. 57% wanatumia kwa vitu vya shule kama vitabu na stationery. 7% wanatumia kwa vitu muhimu kama chakula. 9% hawatumii akiba. 12% wanatumia kufikisha malengo yao ya taaluma na 15% wanatumia kwa malengo yao ya muda mrefu, mfano mtaji wa biashara wakimaliza shule.
Ah, kumbe naweza kuweka akiba alafu ikawa mtaji wangu wa biashara.
Ndiyo.
Mimi nilienda mtaani kuuliza wanatumiaje akiba kutimiza ndoto zao.
Ndoto yangu ni kuweza kuhakikisha watoto wote wa shule za msingi kupata elimu bora. Hivyo natumia akiba yangu kuwasaidia watoto wa shule za msingi mbalimbali wenye upungufu wa vitabu na walimu. Natumia akiba kuweza kuchapisha nakala mbalimbali za mitihani ya majaribio ili hao watoto waweze kujisomea.
Ndoto yangu ni kusaidia watu wasiojiweza. Hivyo huwa natumia akiba yangu kwa ajili ya kuwasaidia watu ambao hawajiwezi, ambao ni watoto yatima pia na wagonjwa mahospitalini. Nimejiunga na taasisi ambayo si ya kiserikali, ambayo inaniwezesha kutoa mchango wangu kwa watu ambao wasiojiweza.
Wow! Kumbe akiba yangu inaweza kusaidia jamii.
Kuweka akiba kuna faida.
Nimesoma mtandaoni na nikaona faida nyingi za kuweka akiba. Moja, unajisikia vizuri maana unajua unafanya kitu kizuri kwa ajili yako na familia yako.
Na kuwa na pesa wakati unazihitaji ni raha sana.
Kabisa. Mbili, kuwa na akiba kunaondoa msongo wa mawazo wa kila saa kuishiwa na kukufanya ujisikie kuwa una uwezo mkubwa wa kudhibiti mambo. Tatu, ukipata dharura unajua una pesa za kutatua hilo tatizo. Unajua akiba inaweza kuongezeka.
Hapana.
Ukiweka akiba benki unalipwa riba, hivyo pesa zako zinaongezeka.
Benki ya Marekani ilifanya utafiti. Matajiri wengi walianza kuweka akiba mapema. 68% walisema wamejifunza kutoka kwa wazazi wao ambao waliweka mbele nidhamu ya fedha.
Na sisi tuendelee kuweka akiba.
Haswa. Tumeongea sana kuhusu kuweka akiba.
Tuambie unataka tuongelee mada gani kipindi kijacho. Tuambie kupitia SMS 0677045570 au Facebook Ubongo Kids.
Bye!
Tuambie unataka tuongelee mada gani kipindi kijacho. Tuambie kupitia SMS 0677045570 au Facebook Ubongo Kids.